Lengo kubwa hasa ni shukurani na pongezi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tukio lilotokezea jana. Kwa hivyo Mheshimiwa Profesa Lipumba, karibu.
Nashukuru sana mwenyekiti wetu wa Baraza la Vyama, na nakushukuru kwa kuweza kunikaribisha na mimi niweze kushiriki katika kikao chako hiki. Kwa kweli tukio la jana la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaita viongozi wa vyama vyote vyenye usajili, vyama 19, na sote tukahudhuria Ikulu ni tukio la kihistoria. Nasema hivyo kwa sababu sisi shughuli hizi za kisiasa tumezianza muda mrefu. Nilikuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha CUF katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi 1995, na katika awamu zote hizo hakuna rais ambaye amekutana kawaita viongozi wote wa vyama vya siasa na akakutana nao Ikulu. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza tangu mfumo wa vyama vingi kuweza kuanza nchini. Kwa hiyo katika hili mimi na wenzangu naamini tunampongeza Rais Samia kwa kutembea kwenye kauli yake na falsafa yake ya maridhiano, kuvumiliana, kuleta mabadiliko na kuijenga nchi upya. Anasema kwamba ana R4. R4 hizo ni ya reconciliation na reform, reconstruction na vile vile resilience. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye kwa tukio la jana ametembea kwenye maneno yake. Lakini vile vile mambo ambayo ametufahamisha, ametueleza ni mambo ya msingi kwamba zuio la mikutano ya hadhara ambayo kwa kweli ni haki ya vyama vya siasa kisheria na kikatiba. Zuio hilo lililoanza 2016 ameliondoa rasmi. Kwa hiyo ni jambo jema, pamoja kwamba ni haki ya kisheria na ya kikatiba, lakini tunaona kabisa kwamba mtu akiwa madarakani anaweza akalizuia jambo na likazuiwa kweli. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kuliondoa zuio hilo, lakini pia kuweka mchakato wa kuweza kuleta mabadiliko ya sheria ikiwemo taratibu za kuweza hatimaye tukawa na tume huru ya uchaguzi na vile vile kuzindua upya au kufufua ule mchakato wa kuelekea kupata mabadiliko ya katiba na kuweza kupata katiba mpya. Haya ni maamuzi mazuri, ni maamuzi ya kupongezwa. Kinachohitajika hivi sasa ni kuweza kushughulikia mambo haya na kuyatekeleza kwa vitendo, kwa sababu muda ni mfupi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo tunahitaji taratibu za kuleta mabadiliko, za kuleta hizo reforms, kuleta mabadiliko ya sheria uweze kwenda kwa haraka ili tuweze kukidhi yale ambayo Rais Samia aliyaeleza jana katika kikao. Kwa hiyo mimi binafsi na chama changu na kwa kweli kwa Watanzania kwa ujumla tunapaswa kumpongeza rais na kumpa moyo, kwa sababu wahafidhina wapo ndani ya nchi ambao wanaweza kuweka vikwazo. Kwa hiyo tunapompa moyo kwamba mambo mema anayoyatenda yanaungwa mkono na Watanzania wote kwa ujumla, basi na yeye anapata nguvu kuweza kuyakamilisha. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza kwa kikao hicho cha jana cha kuwakaribisha viongozi wa vyama vya siasa.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti Ahmad Rashid.
Asante sana, asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Niungane na mwenzangu Profesa Lipumba kwa kuanza kukushukuru kwa kuweza kutualika na kuitisha kikao hichi muhimu sana. Tuko mbali?
Mngekuwa mna shift, maana hizi mic ni nyingi, labda mngekuwa mna shift.
Basi. Basi.
Maana hizi mic ni nyingi sana. Kila mmoja atakuwa anajiintroduce hapa.
Awali ya yote naomba nichukue nafasi hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Mshukuru sana mwenyekiti wetu wa vyama vya siasa kwa kuweza kutualika katika shughuli muhimu sana ya kuweza kumpongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kitendo kikubwa cha kipekee ambacho amekifanya jana. Labda nielezee kidogo kihistoria. Bahati nzuri mwenzenu nimetoka mbali kidogo kutoka watu ISP na kadhalika. Jambo moja ambalo limo ndani ya katiba ni haki ya raia ya kuchagua na kuchaguliwa. Hata katika mfumo wetu wa chama kimoja haki hiyo ilikuwepo, lakini wananchi hawakuwa na uhuru mkubwa sana wa kuweza kuchagua sera au watu mbalimbali katika kuwachagua. Mpaka mwaka 1992 ndio ruhusa hiyo ikatoka kwa wananchi kupata haki ya kuweza kuchagua sera wanazozikubali, mtu anayemkubali kuwa kiongozi wao na kuongoza. Katika kipindi chote hicho hakuna hata wakati mmoja ambapo vyama vya siasa vilipata fursa ya kuweza kukaa na yanayoongoza katika nchi wakaweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo tukio la jana ni tukio la historia kwa nchi yetu. Kwa mara ya kwanza kabisa viongozi wa vyama vya siasa wakakaa pamoja na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ama chama kinachotawala, na akaweza kutoa kauli nzito kabisa katika taifa letu mbele ya viongozi hao. Kama mwenyewe alivyosema, atasimamia katiba, sheria, kanuni, mila na desturi katika nchi yetu. Tunamwomba sana aendelee na hilo, na sisi tuko tayari kumpa msaada wa hali na mali kufanikisha hilo. Pili, katika nchi yetu, ili vyama vya siasa viweze kufanya kazi yake, ni lazima vikutane na wachagua na wachaguliwa. Kwa bahati mbaya, katika kipindi cha miaka zaidi ya 6 fursa hiyo haikupatikana. Jana ametufungulia fursa ya kuwawezesha wananchi sasa kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Hili ni jambo kubwa sana. Huwezi ukauza sera zako wakati mwenyewe muuza sera huruhusiwi kukutana na unaotaka kuchukua sera zako. Kwa kufanya kitendo kile cha jana cha kuweza kuturuhusu vyama vya siasa kufanya mikutano yake, maana yake amewafungulia uhuru wananchi. Amewapa uhuru wananchi sasa wa kuchagua, wa kuchambua na kusikiliza sera za vyama mbalimbali, na hatimaye kufika pahala wakati wa uchaguzi kuchagua kile chama ambacho wanaona sera zao zinaweza kuwasaidia kuwaletea maendeleo. Nalo ni jambo kubwa ambalo halikuwepo katika kipindi kirefu sana, na vyama vya siasa tumeendelea kupiga kelele katika hilo, lakini tumshukuru sana kwa kitendo hicho alichokifanya. La tatu ambalo la muhimu sana, nakumbuka Mheshimiwa Rais tarehe 17 alikuja Dodoma akakutana na viongozi wa siasa na watu wengine wa siasa, na katika jambo ambalo kubwa aliahidi ni kutenda haki. Kutenda haki. Na akasema nitalisimamia hili kabisa, tuone haki inapatikana. Utambuzi wake wa vyama vyote vya siasa kwamba vina haki sawa ni jambo kubwa sana kwetu sisi, na lazima tumuunge mkono katika hilo. Hakuna chama kikubwa wala kidogo, wote kwa pamoja alikutana nasi na akatusikiliza na akasema basi nendeni katika utaratibu ambao mawazo yenu nitayasikiliza. Akapitia kikosi kazi, akaunda kikosi kazi, kikosi kazi kakusanya mawazo, baadaye ikampelekea na akaahidi kufanyia kazi. Ametembea kwenye maneno yake. Mkiona kiongozi yote anatembea kwenye kiapo chake, kiongozi anatembea kwenye maneno yake, lakini kiongozi mwenye utashi anafaa kuungwa mkono kwa hali zote. Dr. Samia Suluhu Hassan anafaa kuungwa mkono katika hatua zake zote za kutuletea maendeleo endelevu ya demokrasia, ya kiuchumi, ya kisiasa katika nchi yetu. La tatu ambalo la muhimu sana, alisisitiza sana swala zima la amani na utulivu katika nchi yetu, na kwamba hatuwezi kufanya hizi siasa kama tukufanya siasa za kistaarabu. Nalo ni jambo jema sana. Kwa bahati nzuri, Watanzania kwa jumla si watu wanaopenda fujo, si watu wa matusi, si watu wa vurugu hata kidogo. Lakini wakati mwingine ushawishi unaweza ukatokea kutokana na makundi haya ya kisiasa, watu wakashabikia jambo ambalo sio uzuri. Alitoa nasaha hizo jana na sisi tumezipokea, tutazifanyia kazi kwenye vyama vyetu, kwenye taasisi zetu, tuhakikishe kabisa tunafanya vyama vya siasa za kistaarabu huku tukizingatia kabisa suala la amani na utulivu wa nchi yetu ni paramount. Hali si la mtu mmoja, ni letu sote. Na bila kushirikiana na rais katika hili, nchi haitobaki katika amani, hasa katika mazingira ya kisiasa dunia leo ambapo watu wanaletwa fikra mpya. Na jana alisisitiza sana, tutajitahidi kufuata sheria, katiba, kanuni, mila na desturi za nchi yetu. Naomba tulizingatie sana hili neno, mila na desturi za nchi yetu, sababu sasa watu wengi wanapandikizwa sera ambazo hazisaidii katika kuleta maendeleo katika nchi.